Ahabbu al-a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Amali ambayo yapendekeza kwa Mwenyezi Mungu ni ile ambayo kwamba yadumu, yafanyika siku zote, hata kama ni chache. Ikiwa wewe una mazoea kuswali raka mbili za tahajjudi usiku, basi dumu nazo hizo hizo mbili, kuliko kwamba kuna siku utataka kuswali 20, 40, kisha siku nyingine usiswali kabisa. Zile zile mbili zako dumu nazo, kwa sababu hakuna kitu ambacho chapendekeza kwa Mwenyezi Mungu kama mtu kufuza kudumu na amali maalum. Na wakati ukifanya amali na huku waomba msamaha kwa makosa yako, basi angalia rehma na mapendi ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Mwenyezi Mungu hutukua zile amali zako mbaya zile ulizofanya, madhambi na maasi, akayabadilisha, akayakoroga, yakawa yale matendo yako maovu yamekuwa ni thawabu. Wewe umefanya maovu, dhambi, lakini umetubu toba ya kisawasawa, toba ya kujuta, toba kwamba hutorudi tena, toba ya kurudisha haki za watu ambazo kwamba umemdhulumu mtu, basi Mwenyezi Mungu madhambi yako huyafanya ni ibada. Na haya yako kwenye Qur'an, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Mwenye kutubia na akafanya amali njema, basi zile dhambi zake Mwenyezi Mungu huzifanya ni ibada.